J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Tumalizie mechi ya Mashujaa. Unadhani mchezo utakuwa aina gani? Upo ugenini, tumeona katika viwanja vya nyumbani Young Africans bwana ni ina unbeaten, haijapoteza hata mechi moja. Ina maana viwanja vya nyumbani mmecheza katika dimba la Azam Complex na Benjamin William Mkapa. Young Africans haijawahi kupoteza msimu huu. Tofauti viwanja ambavyo mmepata sare na kupoteza ni ugenini. Tumeona dhidi ya Azam FC ambapo Azam wao walikuwa nyumbani kikanuni kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tumeona dhidi ya EF ambapo ilikuwa ni Mbarali kipindi kile maskani yao, lakini pia hata sare ambazo mmezipata zote zilikuwa ugenini dhidi ya JKT Tanzania, hatua ya pili na vitu kama hivyo. Mechi ya kesho unaionaje ukiwa ugenini?
Mechi ya kesho ni ngumu. Mashujaa ni moja ya timu ngumu na moja ya timu ambayo uwanja wake ni mgumu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa maana ninavyomuongelea hapa Simba Dunduka kwenye kombe la CRDB Federation Cup ametolewa na Mashujaa kwa mikwaju ya penalty. Amesumbuliwa sana na timu yake mbovu. Kwa hiyo mimi kwanza naenda kumchezo wa kuchukua alama tatu, lakini cha pili kulipiza kisasi cha watani wetu Simba walivyopoteza pale uwanja wa Mashujaa. Ni wana wachezaji wazuri wakina Adamu Adamu, wakina Rosajo Lelianti, wana wachezaji wazuri wakina Mpoki Mwakinyuke kama sikosei wapo kule, wakina Eric Johora, ni mchezaji ambaye tumemkuza wenyewe Dar es Salaam Young Africans, alikuwa golikipa na moja ya makipa ambao wanafanya vizuri, wana clean sheet nzuri ukiachana na goalkeeper wa Coastal Union Djigui Diarra, na mwenyewe Eric Johora ni miongoni mwa makipa wanaofanya vizuri. Kwa hiyo unaona wana timu nzuri ambayo tunaenda kushindana nayo, lakini sisi tumejiandaa kupata alama tatu. Mimi niwaambie tu Mashujaa watakuwa vibonde. Mashujaa watakuwa vibonde kesho insha Allah, uwanja wa Lake Tanganyika pale pale tutakipiga na tutachukua alama tatu insha Allah.
Joseph Gnadu Gede amekuwa na wastani mzuri sana kila mechi kutia goli. Vipi kesho?
Mwite kaka Jambazi
Kesho vipi mnamuona akianza na kutia goli jingine, kwa sababu amekuja dirisha dogo tu mpaka sasa hivi jumla ya goli zote ana goli 8.
anashinda kesho, niamini mimi. Wewe umeona goli aloshinda siku zile? Kama hataki yani. Mambo kama hayo, afu kabinuka kama ninavyobinukaga hapo. Kwa sababu hapa nyumbani kwangu hapa huwa nafanyaga mazoezi muda mwingine. Kwa hiyo nikibinuka au nibinuke?
Hapana.
Sasa nitabinuka kama Gwede hapa. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri, naamini engineer atamwangalia kwa jicho la tatu. Kama anastahili kubaki atabaki. Kama anaona apatiwe msaada itakuwa kheri, lakini tunaona matunda yake. Mmoja ya wachezaji wazuri, alihitaji tu muda wa kuscore. Kwa hiyo na tunaona kwa vile vile tu kama kwao kwa Brane.
Vipi kwa upande wa Pacome Zouzoua, mechi iliyopita ndio mechi yake ya kwanza amerejea uwanjani, lakini tukiona kwa upande wake amepewa nafasi kipindi cha pili dakika takriban chache. Mngependa kumuona mechi ya kesho akianza, japokuwa ni machaguo ya mwalimu Miguel Gamondi?
Kwa sababu mechi ile ilikuwa ya kumrudisha mchezoni na tayari ameshapona majeraha ambayo aliumia Pacome Zouzoua. Kwa maana insha Allah tunategemea atakuwepo katika mipango ya mwalimu Miguel Gamondi Angel katika mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa. Ni mchezaji mzuri Zouzoua wa Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye Simba walijipa imani kwamba amechezeshwa kinyume na kanuni kwamba Yanga watapokonywa pointi zote alizocheza mechi Pacome. Ni ujinga tu ambao watu wamepeana na kushauriana. Unajua ukishakosa ubingwa mnajitungia mambo ya ajabu. Leo Pacome Zouzoua amerudi amecheza. Nilimwambia Dr. Mohamed, peji yako kubwa unatoa taarifa za uongo, why? Oh, Pacome Zouzoua hajatimiza vigezo, kwa hiyo mechi zote alizocheza za ligi kuu anakatwa. Pacome Zouzoua amecheza mechi za kimataifa, amecheza kombe la CRDB Federation, amecheza kombe la NBC Premier League. Useme afungiwe, why? Pacome Zouzoua alikuwa mgonjwa. Unajua watu wakikosa pa kufia wanajitahidi pa kujifilia. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta pa, yani unajua kutiana moyo kwa vijiweni. Na rafiki yangu hapa anaitwa Imamu. Amekaa yani Zouzoua huyo. Huyo Zouzoua yani ana kadi sijui ana nini huyo, ache ndio mnapokonywa point. Naangalia mnaona nyewe kutupokonya point nani? Huu ubingwa mara ya tatu mfululizo tunachukua. Na tuwaambie mara ya 10 mfululizo mpaka NBC watapojitoa kwenye kombe hili ndio tutaacha kuchukua.
Wacha.
Na tukichukua, tukiacha kuchukua tutampa Azam. Azam tena tutarudi tena tutachukua, ndio tutampa Simba.
Sasa cha mwisho cha kumwambia shabiki mwenzako wa Young Africans na vitu kama hivyo.
Mambo kama hayo.
Young Africans hivi sasa mmekuwa mna furaha, Tunaona hata baadhi ya michezo msipopata alama tatu, lakini bado mashabiki mnakuwa mna furaha sana.
Mimi niwaambie mashabiki waliokuwepo Kigoma, mimi sijaja huko kwa sababu ya masomo, lakini until next time inshallah tutakuwepo kama kutakuwa na mchezo Kigoma. Niwaambie kesho waliokuwa kwa TV waangalie, wasikose saa 10. Mimi mwenyewe nitakuwa nafuatilia. Mashujaa ni wa kwetu. We play as a team, we win as a team, we lose as a team. Kwa hiyo tusupport chama letu. Tumebakiza mechi chache sana za kuchukua ubingwa. Ina maana tunaweza kaa tukiteleza kwenye mechi hizi, inawezekana hata Azam akabeba, lakini hawezi. Hatuwezi kuteleza kwa timu ndogo. Naamini kesho tutachukua alama tatu, tutabakisha mechi chache za kuchukua ubingwa. Na tuwaambie ubingwa sasa hivi hatusherehekei kwenye lile basi kubwa. Tutachukua helikopta ambayo itapita pale Msimbazi pale. Kombe linaning'inia ile NBC hivi pap. Tunalikalisha pale kama lisali moja. Walining'iniza kama alivyosema engineer. Umemsikia rais alivyosema mchezaji wa timu pinzani tutavomchukua. Yaani lile jengo la Simba pale Msimbazi, jengo la pili tutalikodi, tutaweka lile bango la mchezaji tutamchukua kipenzi kutoka Simba, kodi kutoka Simba. Atakaa pale mwezi mzima. Ina maana viongozi kila wakitoka wamekutana naye. Kama mabango yale ya 5, 7, 2 yale. Si Yanga hatuna jambo dogo. Mtu afundishwe kushangilia. Mtu afundishwe kushangilia. Kwa shughuli hiyo ipo. Sio mimi, huyo ni rais kuhusu kubadilika kuwekwa mchezaji.
Tuache na shairi kwanza, mambo yanakuwa mengi sana.
Niwaambie tu pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi, kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha. Pira la Yanga ni tiba linaondosha stresi, usipokula unashiba alafu mambo fresh. Nani akutusumbua shekhe? Mimi sipokula nenda kuangalia mpira wa Yanga na shiba, shughuli imeisha kaka.
Nikushukuru sana Fumau.
Amina kaka.
Bwana, tunapewa udhamini mkubwa sana na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa bei ya jumla na rejareja, ambapo wanapatikana pale Vikindu Center, njia ya kwenda kusini bwana, kwa kina Fumau kule. Sasa ndipo ambapo wanapopatikana hao Mo Tiles Agent, na nakukaribisha leo, jenga nao ili uweze kupata bidhaa bora kabisa za tiles aina zote, ceramic, kuna tiles pale zinaitwa marble tiles, kuna aina ya tiles nyingine pale za aina nyingi sana. Lakini pia mbali na kuuza tiles, wale pia wana vifaa vingine vya ujenzi kama gypsum board wanauza. Mbali na hapo pia unaweza kujipatia sinki za aina zote za kunawa mikono, sinki kwa ajili za ya toilet za kukaa pamoja na kuchutama. Kuna kila aina ya vifaa vya ujenzi na kwa bei nafuu kabisa. Watembelee leo kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @MoTilesAgent. Lakini pia unaweza sasa hivi kuwatafuta kupitia nambari zao za simu ambazo utaziona hapo kwenye tangazo. Mimi naitwa Babu Ali, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo nilikuwa na Fumau bini Mjeje bini Mshairi. Next time nitakuwa na shabiki mwingine, inawezekana akawa shabiki wa Simba Sports Club, inawezekana akawa shabiki wa Azam, inawezekana akawa shabiki pia wa Young Africans. Endelea kuwa nasi. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu Amani, kila kitu kipo under control, kimezingatiwa. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana.
Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.